Mtazamaji, leo hii niko na mchungaji Collins. Nataka tu kwanza nikaweze kumkaribisha mchungaji. Karibu.
Asante, nimeshukuru, niko hapa.
Karibu sana. Kama kawaida tu, kama kawaida, kanisa wanaendelea namna gani?
Kanisa wako salama, familia, Mungu ni mwema, amewalinda, amewahifadhi na kanisa tunaendelea
Mungu ni mwema. Nyumbani wanaendelea vizuri?
kabisa.
Okay.
Yeah.
Wanaendelea kutufuatilia katika mtandao ama wamechoka?
Bado wanafuatilia na wanauliza maswali, nawaambia sasa ikifika hapo acha tuache Mungu achukue usukani kabisa
Eh? Mambo haya inaonekana mchungaji, inaweza kufikia watu wengi na watu wanaendelea kubarikiwa zaidi.
kabisa.
Na leo hii mchungaji, labda tu kabla tuanze, ningependa tu ukaweza kufanya maombi.
Asante, karibu.
Aya.
Baba Mungu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa neema umetupa siku ya leo katika kituo hiki tunapoanza Bwana mjadala wa siku ya leo, maongezi yetu tunaenda kuongea mahali hapa. Baba, tunaomba neema, tupate kibali cha kuongea na watu wako, tupate kibali cha kuongea na marafiki, tupate kibali cha kuongea na wenyeji wa taifa la Kenya kwa jumla na hata mipaka na mataifa mengine ya ughaibuni, kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba neema Bwana, tupate kibali hata kwa wazungu, tupate kibali hata kwa Wahindi, tupate kibali hata kwa wenyeji Bwana ambao hawawezi kufikia mahali hapa Bwana, lakini kwa sauti hii tupate kibali ya kuwafikia kwa utukufu wa jina lako. Naomba yote tutakayonena mahali hapa yawe ni uponyaji kwa watu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba tunapoanza uanze pamoja nasi na hadi tamati, utukufu na sifa zikurudie. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen, amen.
Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, kama kawaida tu, huyu ni mwana wa Enoch ndani ya studio, naye mchungaji Collins. Ni vizuri labda pengine tu mchungaji akaweza kusema mwenyewe majina yake kamili na kutukumbusha kanisa wanapatikana wapi.
Aha.
Itakuwa ni vizuri kwetu na kwa mtazamaji pia.
Naitwa Mchungaji Collins Simiyu, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hudumu na kanisa la Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanaitwa Sungura. Unaweza kutufikia katika YouTube channel ya Dr. LJ Media kwa kutuma pale, kwa kusubscribe, na kama una comment yako unaweza weka pale, tutafuatilia. Na ama unaweza nitafuta kwa simu kupitia nambari ya simu 0714830245. Mchungaji Collins wa Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma.
Kwako mtazamaji, pato tu tunashukuru sana kwako wewe kwa kuchukua muda wako na kuendelea kutufuatilia. Ndipo leo hii tunataka mchungaji tu akaweze kutuelimisha mambo ya ndoa.
Yani marriage.
Mchungaji, ukianza tu kwa kutuambia labda mtu mwingine ama watu wangependa kujua hii ndoa ni nini?
Aha. Asante.
Ndoa.
Ndoa, tunataka tujue ndoa. Ndoa ni maagano. Ndoa ni maagano. Na maagano inamaanisha ni makubaliano ya watu wawili ambao wamekuja pamoja wakaamua kufanya kitu kwa pamoja. Kwa hivyo tunapozungumzia ndoa tusiangalie na yani tusiangalie kwa jinsi ya vile mwanadamu anaiona kuwa ni tumepatana mume na mume tunaweza oana, tumepatana mke na mke tunaweza oana. Tuiangalie kwa misingi ya kwamba ndoa ni maagano, na maagano kwa lugha ya Kimombo wanasema a covenant, na kwa Kiswahili wanasema maagano ama mapatano. So tunapokuwa na mapatano lazima kuna watu wawili ambao wamekubaliana. Kwa hivyo ndoa sio jambo la mzaha ama jambo la kawaida. Ndoa ni tendo linalohusiana na maagano. Ndio sababu katika ndoa unapata kuna watoto. Katika ndoa unapata kuna jamii mbili ambazo hazingejuana na hazingekubaliana, lakini kwa sababu huyu kijana ametoka kwao na huyu msichana ametoka kwao, wamekuja pamoja. Sasa inafanya hii jamii inapatana na inakuwa na mapatano na ile jamii ingine kwa kufanya kitu inaitwa kutoa kama ni mahari, kwa kufanya jambo la harusi, Unaona, kuna watu wanakubaliana katika lengo hilo ama katika jambo hilo ya kwamba leo tunapatana. Kwa hivyo mapatano yetu inatokana na nini? Kwa kina kijana wameleta ng'ombe 5, ng'ombe 10, ng'ombe 20, wameleta gari kama thibitisho ya kwamba tumekubaliana na familia ya kina fulani ya kwamba tunafanya nini? Tunamchukua binti yenu. Na wale kwa kina binti nao wanasema sisi kama familia kwa fulani tunapeana binti yetu, hii ndio ishara. So tunapofika kwa maagano lazima kuna vitu zinafanyika. Yeah.
Kwako sasa unasema ndoa ni jinsia mbili tofauti zinaweza kuunganika pamoja, ama hapo unajaribu kumaanisha
Kabisa.
hii maneno ya mume na mume hiyo umekusia tu kwa kusema hiyo si ndoa.
Hiyo si ndoa sasa.
Mke kwa mke hiyo si ndoa.
Si ndoa. Hiyo si ndoa.
Na labda watu wengine wanasema kana kwamba ama wanakubaliana kitu fulani alafu wanasema tumeingia katika mkataba fulani, sasa hiyo ni ndoa ya hiyo nayo unaweza sema ni ndoa ama ni nini?
Yeah.
Ni kama tu maelewano fulani ya kufanya kama kazi pamoja.
Aha.
Tunaiweka ni ndoa ama hiyo si ndoa
Hiyo ni ndoa kwa jinsi yake.
kwa jinsia yake.
Yeah, kwa sababu mimi nina kampuni, nimekuajiri, lazima tukubaliane mimi na wewe.
Mm-hmm. So hiyo mkataba
Yeah, hiyo mapatano inakuwa ni ndoa fulani, kwa sababu ili tukubaliane lazima tukuwe na makubaliano, tukuwe tunaelewana katika maongeo.
inaweza kuwa ni ndoa fulani.
Maandiko inasema hivi, je, wawili waweza enda pamoja pasipo makubaliano? So tunapofika mahali pa ndoa ya mume na mke inakuwa ni kimaandiko. Tunapofika mkataba wa kampuni, tajiri mwajiri kuajiri mwajiriwa, inakuwa ni makubaliano fulani ama mkataba fulani ambao unawaleta pamoja, wanakubaliana, mimi nitakuajiri, wewe utanifanyia kazi na mimi nitakulipa. Kwa hivyo tunapokuja upande wa ndoa sasa inakuwa mimi nitakuwa kichwa na wewe utakuwa shingo. So lazima kukuwe na makubaliano fulani, hata ingawa hayo makubaliano sio lazima yatakuwa ni sawa vile ungependa, na haimaanishi huo ndio mwisho. Unaona, kwa sababu unaweza kuwa wewe unataka tukule leo ugali kwa nyama, na mimi nakuambia leo nahisi ndani mwangu nahisi tumekula nyama sana, tukule sukuma. Haina shida kubwa pale, kwa sababu tukiona kweli majuma mawili yaliyopita tumetumia mankuli ya nyama, so hata leo tukibadilisha hayana shida. Kwa hivyo tajiri huyu ambaye amekuajiri pale kazini anapokuambia leo tunabadilisha mtindo wa kazi zetu, wewe utaingia usiku na yule mwenye alikuwa anaingia usiku anakuja mchana, bado yanafaa kuwa ni makubaliano. So ndoa ni makubaliano ambayo huyu anakubali ya kwamba mimi nimeamua, na huyu anasema mimi na huyu naye nimeamua.
Mchungaji, ukitueleza tu we unaona ama unaelewa kusudi ya Mungu kuweka ndoa, kuanzisha ndoa, inaweza kuwa ilikuwa nini?
Mm-hmm. Watazamaji na wale ambao mnatufuatilia katika mtandao huu, nataka nikuweke wazi, usiingie popote usipopaelewa. Watu wengi wameingia katika ndoa na wanajutia kwa nini walioleka, kwa nini walioa. Lengo la Mungu sio uingie kwa ndoa na ujutie. Lengo la Mungu sio uoe na ujutie, ama uoleke na ufanye nini na ujutie. Lengo la Mungu ni mfurahie ndoa.
Mfurahie.
Ya. Na ndio sababu Mungu anapokuunganisha na huyu ndugu, unasikia huyu dada anasema nina ujauzito wa huyu ndugu. Anafurahia kabisa. Hata wakati amewachwa anasema aki, hata kama amekufa lakini ameniachia nini? Mbegu yake. Sio, ni furaha kwa sababu ana matumaini ya kwamba iko siku atakuwa anakumbuka nilikuwa na fulani. So kusudi na lengo la Mungu kwa ndoa ilikuwa ni watu wafurahie ndoa. Hebu tuangalie kidogo tu mstari, alafu tutaendelea.
Sasa unamaanisha ndoa ni kufurahia.
Ndoa ni kufurahia.
Hakuna maneno ya kusema ndoa ni kuvumilia.
Kuna ndoa kuvumilia ati oh, hapa nilipo mimi navumilia tu kukuwa bibi ama bwana.
Huwezi vumilia kwa sababu umezaa watoto.
Hapana. No.
Inatakana mfurahie matunda ya ndoa.
Wacha tusome maandiko katika Mwanzo mlango wa pili, Mwanzo mlango wa pili kutokea mstari wa Wa 18. And the Lord God said, "It is not good that the man should be alone. I will make him an help meet for him." And out of the ground the Lord God formed every beast of the field and every fowl of the air, and brought them unto Adam to see what he would call them. And whatsoever Adam called every living creature, that was the name. Tuendelee katika mstari wa 20. And Adam gave names to all cattle and to the fowls of the air and to every beast of the field. But for Adam there was not found a helpmeet for him. Unaona? Kwa Adamu hapakupatikana miongoni mwa wanyama yule mnyama ambaye anamfaa. Kumaanisha ng'ombe ndume anapokutana na ng'ombe wa kike wanafaana, wanaingiana kabisa. Sungura yule wa mwituni anapokutana sungura yule wa mwituni yule wa kike ama wa kiume wanaingiana kabisa. Hata njiwa wanaingiana kabisa, njiwa kwa njiwa. Unaona? So kusudi la Mungu ilikuwa ni nini? Lazima aunganishe mtu na mtu, mnyama na mnyama. So tunaona mstari wa 20 ukiendelea kutoka 21 sasa anasema, and the Lord God cast a deep sleep to fall upon Adam, and he slept, and he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof. And the rib which the Lord God had taken from man made he a woman, and brought he her unto the man. And Adam said, "This is now bone of my bones and flesh of my flesh, and shall be called woman, because she was taken out of man. Therefore shall a man leave his father and his mother, and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh." So kusudi la Mungu nini katika hii? Ni kwamba wasikuwa wawili sasa, kukuwe ni mmoja. So lengo la Mungu ni kwamba Adamu hakuwa anapata mtu wa kufanya nini? Wa kumfaa katika wanyama. Lakini akasema nitamtengenezea mtu ambaye atamfaa kwa msaada. So atamfaa kwa msaada. Msaada gani? Watu wengi tunaangalia msaada wa muhimu ni kuwa ni mambo ya mapenzi ama ngono. Lakini ushawahi jiuliza, kabla tufanye mambo ya mapenzi ama mambo ya ngono na huyu binti ama huyu ndugu, lazima kuna makubaliano. Lazima kuna maongeo fulani. Oh, nikikaa, nikikuwaza, nikikufikiria, sikuli. Hii ni makubaliano tu, hii ni maongeo tu. Na haya maongeo, you can imagine, hayo maongeo tu unayoongea fani fani yanamguza mtu, yanamchochea mtu, anakuwa na hisia sasa na wewe. Huyu binti anaanza kuambia, unajua siku ile uliniambia ninakupenda, hilo neno tu. So kusudi la Mungu ni tufurahie nini? Ndoa. Kwa sababu gani? Huyu ndugu anapokuambia haya maneno unafurahia. Huyu dada anapokuambia haya maneno unafanya nini? Unafurahia. Nataka tupate jibu lingine kidogo tu kuhusu mambo hayo na tutaendelea tafadhali.
Mchungaji, ndio uweze kuendelea ama kusoma mstari mwingine.
Aha.
Labda tu unaweza kutueleza kidogo nini ilikuwa inafanyika ndipo Mungu akaona huyu mwanaume hakustahili kuwa peke yake.
Mungu ni Mungu wa mipango. Si Mungu mwanadamu asiyeelewa mipango yake. Mungu wakati anaumba ulimwengu wote, kule mbinguni kulikuwa na kizazi kinaendelea. Ndio sababu tunaambiwa kuna makerubi na maserafi. Kuna wazee 24. So Mungu ana mpangilio kule mbinguni. Na hapa duniani alipokuwa anaachilia uumbaji wake hapa duniani, tumeambiwa aliumba wanadamu, aliumba mwanadamu, akaumba wanyama. Na Adamu ambaye ni mwanaume wa kwanza akapewa mamlaka ya kutaja majina ya vile viumbe ambavyo Mungu alikuwa ameviumba. So hatujaona Adamu akibadilika kusema mnyama anaitwa jina la mwanadamu. Tujasikia hilo. Lakini tunasikia Mungu mwenyewe akikiri ya kwamba lakini kwa Adamu hapakupatikana nani? Mtu anayemfaa kwa msaada. So msaada unaomfaa Adamu haungetoka kwa mnyama. Haungetoka kwa sungura vile watu wanafanya siku hizi. Haungetoka kwa samaki vile watu wanafikiria leo hii.
Mchungaji, kama mtu anaweza uliza, Ni nini inasababisha Mungu badala ya kuumba tu mwanamke inalazimika atoe kwa mwanaume ambaye alikuwa ameshamuumba?
Aha. Aha.
Nini inafanyika? Nini Mungu anakosa?
Sio kwamba Mungu alikuwa amekosa kitu. Na Mungu, kumbuka, Mungu hajawahi kosa chochote anachotaka kuumba.
Ndio nauliza, nini inafanyika hapo?
So katika haya mambo Mungu analeta ufunuo fulani ya kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya vitu kutoka kwa vitu. Yaani huyu ni Adamu, angetaka kukuwa na mtu ambaye anamfanana. So Mungu anatuonyesha mpangilio wa wokovu. Tukienda sasa katika ndoa, katika ulimwengu wa kiroho sasa, Mungu anatuleta katika mfano wake. Anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. So huyu mtu ambaye ameumbwa wa kwanza ni mfano wa nani? Wa Mungu. Na Mungu hangetaka kuumba mfano ingine. Kama vile siku hizi tunaletewa tunaweza sema madoli, eh? Ile vitu watu wananunua siku hizi kwenye studio, kwenye supermarket. Nasema hii nimepata binti. Hii huyu si binti. Hii ni michongo na mifano. Lakini Mungu akaona ni muumbe mwanadamu kwa mfano wangu, kwa sura yangu. So kwa sura yake mwenyewe hangetaka kitu kingine kitokee kinyume na sura yake. Kwa sababu huyu akafanyika mwanadamu ambaye anapumua. Mungu hangetaka kutengeneza kitu ingine ambaye haipumui. Ndio sababu akamfanya Adamu alale, alafu katika Adamu atoe mbavu. Hii mbavu inasimamia kusudi la Mungu katika ulimwengu wa kiroho. Tunapoangalia sasa misingi ya ndoa, ndio utapata ya kwamba unaweza kuwa ni mwanaume kisirani sana, Mungu anakupa mwanamke mpole wa ajabu. Na unaweza kuwa wewe ni ndugu mpole wa ajabu, Mungu anakupa mwanamke simba. Akianza kuongea majirani wanasema wacha huyu aongee, akimaliza mwenyewe atatulia. Kwa sababu gani? Mungu hawezi kupa kitu ambacho si chako.
So wakati tunaambiwa huyu mwanamke ambaye niko naye si upavu wangu, hiyo mtu huwa anakosea ama nini?
Hii ni miigizo ya watu, ya wahubiri. Wacha niseme ya wahubiri, kwa sababu hao sisi wahubiri ndio tunakuanga na hiyo tabia. Unaambia ndugu, huyu si mbavu yako. Oh, dada, huyu ndugu, huyo si mbavu yako.
Imetokea mchungaji, mpaka unakuta mwanamke anaua mwanaume, mwanaume anakata mikono, anatunga mwanamke visu, alafu unakuta wanasema ya kwamba hii haikuwa ubavu wake. Hiyo nayo mwenye anaua mwingine, mwenye anafanya hivi visanga yote, unasema tu pato iko tu sawa, ni ubavu wake tu.
Hapana. Nataka niseme hivi. Kuna, nimesema ndoa ni maagano. Na wakati tunakosa kukubaliana katika maagano, lazima kuna, yani ili agano wacha nitumie lugha ya wachungaji.
Shida itatokea. Shida itatokea.
Ndiposa agano liweze kuvunjwa, lazima kuna umwagikaji wa damu. Na ndiposa agano liweze kuinuliwa na kujengwa, lazima kuna umwagikaji wa damu. So wakati tunakosa kukubaliana na ni agano linatakana livunjike, lazima kuna kitu kitafanyika mahali. So huyu ni dada ambaye aliingia kwa ndoa pasipo kujua misingi ya nini? Ya ndoa.
Ya ndoa.
Akaambiwa ninakupenda, akajikuta kwa lodging. Katika ile process ana mtoto. Anaambiwa kwao sasa wewe lazima utaoleka. Anaenda kuangukia lijitu la mtu ambalo pia linaitwa Rastafari ama vile litajita, sitaki kutaja. Lakini anajikuta pia yeye analazimika kufanya nini? Kujipata katika ile mahusiano. Alafu sasa anaanza kusema sikutarajia nitaoa, hata sijui mwanamke alitoka wapi. Lakini sasa wewe ndugu, nikuulize swali. Wewe hujui penye mwanamke alitoka? Haujui kabisa. Na siku ulimwambia ninakupenda, siku huyu dada alikubaliana na wewe, ukitembea na yeye huku unajua alitoka wapi na hujui mahali mlianzia. So haya ni mambo ambayo tulijipata bila kufanya nini? Bila kujua. Na mwishowe, kwa sababu tungependa kuvunja ile agano, lazima damu itafanya nini? Itamwagika. So utapata huyu ndugu ameua huyu dada, huyu dada ameua huyu ndugu. Ni kwa sababu tunafanya vitu ambavyo hatuelewi. Mtazamaji wangu, nataka nikwambie hivi, Usiingie katika mahusiano usiojua msingi, maana, dhamana na umuhimu wake.
Kwa ule mtazamaji, ninadhani ama hata mimi pia nimeweza kufahamu, kwa sababu nilikuwa ninafikiria labda Mungu alikosa ile tunaita material ya kuumba mwanamke, ndipo anasema analalisha huyu jamaa atoe upavu hapo. Umetuambia kwamba sio hivyo, yani ni umeeleza nini hapo?
Ni kusudi la Mungu kuleta mfano wake, kuendeleza mfano wake.
Ni mfano tu, lakini si ati alitoa hapo. Okay, ni mambo ya ndani,
Mambo ya ndani sana, mambo ya ndani sana, kwa sababu sio ati ya kwamba ardhi ilikuwa imeisha mchanga, sio ya kwamba mchanga ulikuwa umeisha. Mchanga ulikuwepo, lakini sasa Mungu hangetaka kitu kingine. Kwa mambo mepesi ni kusaidia mtazamaji wangu na msikilizaji. Adamu angeona tu Mungu akiumba mwanamke, si leo Adamu angekuwa anajiumbia mwanamke? Haleluya!
Angeumba wake.
Si angeumba wake? Na leo hii nini inaendelea? Tumetokea na wanamitindo mbalimbali wa ndugu, tumetokea na wanasayansi. Wanasema leo hii wanaweza kukutengenezea mchongo ukauita huu ni mchongo wa Sara, alafu unapata ndugu amemweka kwa nyumba, anasema huyu ni mke. Haiwezi, tuwezi badilisha makusudi ya Mungu. Ndoa lazima iheshimike, na ndoa ni maagano, na maagano ni makubaliano, na wakati kunakuwa na makubaliano, lazima kuna mambo inatembea katika ulimwengu wa siri ambao Mungu hajatuwezea kujua kwa sasa.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka tu hapa tuko katika Dr. LJ Media Live. Ukitaka kutufata tu na kutupata, unaweza kusubscribe katika channel yetu tu kwa kuandika Dr. LJ, na ndani ya studio Pastor Collins anaendelea kufafanua na kutuelimisha zaidi tukaweza kuelewa mambo ya ndoa. Hii ni mambo ambayo inasumbua watu wengi.
Asante.
Tumekuwa na usumbufu hapa na pale tukidhania mambo ingine, lakini inabidi kutumia mchungaji, kupitia kwa mchungaji tutaweza kuelewa zaidi na tukaweza kupata mwelekeo.
Yeah. Aha. Asante. Kwa hivyo nataka tuangalie hivi, kwa nini upige mke wako ama kwa nini umuue mume wako? Ni kwa sababu hamjakubaliana. Na maagano yoyote, iwe ya kawaida, iwe ya ulimwengu wa Kristo, iwe kwa namna yoyote ile, lazima kuna kitu kinafanyika. Kwa mfano mzuri, tunapotafakari na kutafsiri maana ya ndoa ama marriage, unapata wanasema it is the joining of a man and a woman as a husband and a man. It is a ceremony done by Christians or a sacrament service. So hebu angalia kwa wale wenzetu ambao tumefanya harusi pale, tukawaunganisha, ukakiri hadi kifo kitutenganishe. Na hapa si kifo, hapa kuna kitu tu imefanyika.
Imefanyika.
Uliambiwa usiende kwenu, we ukasema lazima nitaenda kwetu. Kumekuwa na kukosa kuelewana. Ukirudi, amini usiamini, huyu mme uliolazimisha akakupa ruhusa ya kwenda kwenu, usipompata na binti mwingine kwa kitanda, utasikia fununu vile ulienda kwenu, alileta. Nani amefungua huo mlango? So nataka nikusaidie mtazamaji wangu kuelewa ya kwamba unapoingia katika mahusiano ya ndoa, hii ni safari ambayo haiishi saa hii na haiishi kesho wala kesho kutwa, haitaisha vile unafikiria, kwa sababu Mungu alipoanzisha kuumba dunia na akaumba wanyama wote wazuri na wabaya. Hebu tuangalie kwa mfano, kuna mnyama huyu anaitwa kifaru. Kifaru ana pembe moja hapa mbele, lakini anapendeza, si ndio? Kuna yule mwingine anaitwa ngiri, ana meno imetokea kando, Lakini bado anafanya nini?
Anapendeza.
Anapendeza. Machoni pa Mungu huyo mnyama yuko sawa. So huyu dada, huyu ndugu, machoni pa Mungu yuko sawa. Ni wewe ujifunze kukaa na yeye, kwa sababu ulipoamuka katika usingizi, wewe Adamu unayenifuatilia, wewe Adamu unayenitazama, ulipoamuka katika usingizi ukapata kuna mtu hapa wa kufurahisha, kuna mtu hapa wa kupendeza, wewe ndio ulimpa jina. Wewe Adamu ndio ulimpa jina, si Mungu. Mungu akachukua mbavu yako akamtengeneza mtu pasina wewe kuona wala kujua, lakini wakati usingizi umekuisha ukapatana na mtu sura ya kupendeza, na wewe saa hiyo hiyo ukampea jina, ataitwa Eva.
Na kumpea jina
Sasa nikuulize ndugu, wewe unatafuta sura, unatafuta sehemu ya nyuma ambayo inakaa namba 9, namba 8, unatafuta sijui anakaa umbo namna gani. Ndugu, ulipoamuka ulipata umbo ama ulipata mtu? So kasoro zinaanza wakati huyu ndugu anaanza kusema wewe hata sio rika yangu, wewe sio saisi yangu.
sio size.
Oh, hata ukitembea unatembea kama mwenye alikufa. Wewe ushawaiona mtu mwenye amekufa akitembea? Na laiti ungemuona ungengoja. Ndugu, tuache mzaha. Leo nataka nikukanyage ndugu, tuache mzaha. Unapoingia kwa ndoa, hili ni tendo takatifu la Mungu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Yeye ndiye alianzisha. Ndio maana wakati unajamiana na mke wako ama mume wako, haujuangi utapata mtoto gani, lakini wakati amejifungua, hey, huyu ni baba yangu, unaanza kupeana majina yenye hata Mungu hajakwambia. Baba yako aliitwa Wanyonyi, unaanza kupea majina watoto wa Mungu, unaanza kuwapea majina yenye Mungu hata hakukusudia. Sasa tunaanza kuharibu, tunaanza kukosana na Mungu, na ndio sababu mwishowe yule mtoto uliita Wanyonyi atakuua. Atakuua kwa sababu humjui. Ungemjua alitoka kwa Mungu, ungepeana jina linalotokana na kusudi la Mungu. Kwa hivyo nataka tuangalie kusudi la Mungu katika kwa ajili ya ndoa lilikuwa ni nini?
Mungu alikuwa na kusudi ya kuweka ndoa.
Katika mambo ya ndoa nataka tuangalie Mungu anasema nini kuhusu ndoa. Aha. Anasema, and out of the ground made the Lord God to grow every tree that is pleasant to the sight and good for food, and the tree of life also in the midst of the garden, and the tree of knowledge of good and evil. And a river went out of Eden to water the garden, and from thence it was parted and became into four heads. So tunaona katika Edeni ambayo Mungu aliweka Adamu, akaweka mitiririko ya maji. So ni nini Adamu alikuwa anakosa? Mitiririko ya maji ni ile utamu. Hakuna mtu apendi kunywa maji. So utamu wa Edeni ukawa unaendelea kufanya nini? Kuchipuka. Mungu alikuwa anataka mwanadamu afurahie ndoa. Hakuna mahali pazuri ndugu unaweza furahia kama ndoa.
Ndoa ni kitu ya kufurahia.
Ndoa ni kitu ya kufurahia. Wacha mapigano ndugu, weka panga chini.
Tusivumilie.
Wacha kusema ninavumilia. Unavumilia nini?
Mchungaji, wakati unasema unavumilia nini, na unavumilia tu kwa sababu huyu mwanaume anakuchapa, anakutesa, utaenda wapi na watoto ndio hawa?
Nataka niulize swali.
Itabidi uvumilie mchungaji, ama itakuwa namna gani?
Nataka niseme hivi kwa mtazamaji wetu anayetufuatilia sasa hivi. Hakuna kuvumilia. Ulimkubali huyu ndugu kama hana kazi. Amepata kazi, wewe ndio wa kwanza kumea kiburi. Nitaenda kwetu usiponifanyia hili. Nitakuacha usiponikubali. Unaona, nataka niseme hivi. Mwanzo wa mapigano katika ndoa ama katika mahusiano, mwanzo wa kukosana, cha kwanza ni kazi, ndugu yangu.
Director, kazi inaweza kuwa chanzo cha kukosana na mke ama mume. Huyu ni dada sasa, ulipokubaliana na yeye alikuwa ndiye anajifunza kukuwa daktari. Sasa amekuwa daktari, anakuambia wewe hata si size yangu. Nini itakuzuia usimuue? Nakumbuka ni ng'ombe uliuza, ni mbuzi uliuza, ni shamba ulitoa mpaka ukahakikisha amesoma amemaliza.
Mchungaji, kama hatujasonga mbali sana, iko swali inaulizwa hapa ya kwamba mwanamke msichana wakati ameoleka kwa huyu mwanaume, kwanza wamefanya harusi kwa kanisa, wameunganishwa pale.
Yes.
Kwa wakati wanaenda, msichana anaenda kuishi kwa kina kijana, anakuja kugundua kwa kina kijana kuna mambo ambayo imefichwa huko, inafanywa huko ambayo si mazuri. Kwa kumuingisha katika maneno ya uchawi. Anapata sasa kutambua ya kwamba poma ambalo ameweza kuingia ndani iko na uchawi. Huyu msichana aondoke pale ama akae pale?
Nataka niseme hivi kimaandiko na pia niseme hivi kiulimwengu wa halisia. Umeoleka, kwa mfano vile umepeana ya kwamba amefanya harusi katika ndoa kwa kanisa. Jambo la kwanza, dada, wakati ulikuwa unachumbiana na huyu ndugu, kwa nini hukufanya uchunguzi wako? Kwa nini hukutuma rafiki zako? Hii ndio tatizo mahali linaanzia, director. Unapata huyu dada kwa sababu huyu ndugu ni manager wa kampuni, na huyu ana kierere ya kutaka kuoleka haraka, anaona miaka inampita, anasema huyu ni manager, mimi nisipoolekea manager mimi nimekufa. Na manager kwa sababu naye kwao kuna misukumo fulani na madhabahu fulani ambaye yaliinuliwa, anapigana nayo, anasema na mimi nikipata tu mwenye nitafanya nini, mwenye atangukia tu mkono wangu, mimi nimetosheka. So haraka haraka anakuja kanisani, mchungaji, nimeangukia mchumba wangu, huyu kijana ni mzuri, mimi nampenda. Ni sawa unampenda. Dada, kabla hujafanya uamuzi wa kutiwa pete mkononi mwako, fanya uchunguzi, tena ikiwezekana uchunguzi wa kina sana. Ukisoma katika Mwanzo, maandiko katika Mwanzo, kuna mwanaume mmoja kwa jina Abrahamu. Abrahamu alipokuwa anataka Isaka aoe, alichukua mfanyikazi wake akamwambia, niapie kuanzia leo ya kwamba hautanichukulia mke wa kijana yangu katika nchi ninayokaa, lakini utaenda katika nchi ya ujombani kwake unichukulie binti aje awe mke wa kijana yangu. Hebu angalia, hii ni agano la kitambo sana, lakini Abrahamu kama baba wa imani akafanya agano na mchakazi wake. Na huyu jamaa ukifuatilia maandiko anasema akaenda hadi kule ambako alikuwa ametoa Sara, na akapata binti huko kwa jina Rebeka. Na ile kazi ambayo Mungu alimuonyesha yule mchakazi, kwa sababu ya muda tu huenda tutasoma, lakini ile kazi aliyoshuhudia pale, huyu mchakazi akathibitisha kwamba huyu ndiye mke ama binti anayemfaa kijana wa tajiri yangu. So dada, wakati unakubaliana na huyu ndugu ama wakati mko katika kuchumbiana, ni lazima ufanye uchunguzi kwanza. Na ukafanya uchunguzi ukagundua ya kwamba kuna mizimu katika hiyo jamii, ni vema kama uko hujaenda mbali kuingia katika makubaliano, ondoka. Hiyo ndio ulimwengu wa halisia.
Mchungaji, kuna wale watu ambao wanakaa kama town. Uwezi hata msichana akiambia kijana labda ampeleke kwao, utakuta kama ni inji ingine, tuseme kama si karibu. Na hata msichana anaweza kuelewa ya kwamba hakika huyu jamaa anatoka mbali. Na unakuta paka wanaingia kwa huo uhusiano, wanazaa watoto, wakati mmewafunganisha kwa makanisa. Msichana anakundua wakati ako na watoto wawili, watoto watatu. Sasa wameenda kuishi, tuseme wamehamia sasa mashambani. Anakundua hayo mambo yako.
Kwa sababu huyu mwenye ametuma hapa ujumbe anasema ya kwamba yeye aliweza kuoleka akiwa wanaishi mjini.
Aha.
Sasa wameenda kuishi mashambani. Ameweza kugundua ya kwamba bwana yake kwao ni watu wa ushirikina.
Ushirikina.
Unaona? Sasa afanye nini?
Nataka nimsaidie na kwa uwezo wa Roho wa Mungu.
Kwa sababu hii nikiona ni kama ni tatizo ambalo linaweza kumsumbua sana.
Jambo la kwanza kwetu sisi kama wachungaji, ndiposa tuunganishe wanandoa, lazima tujue kwa kina kijana, hata kama ni wapi, hata kama ni Marekani, lazima kukuwe na kujulishana uhalisia. Pia tujue kwa kina msichana, wacha kijana peke yake. Hata kama kwa kina msichana ni Uganda, lazima tutatafuta tujue kwanza yuwatoka wapi, kwa familia gani, kwa nani. Haya mambo ambayo tumeletewa sasa hivi ya kwamba huyu dada sasa amefika mashambani anatambua hii siri. Jambo la kwanza, tafuta mashauri ya kiuchungaji kwa wachungaji ama kwa kanisa. Uko pale nyumbani, kuna kanisa la karibu, enda pale, tafuta msaada kwa Mungu. Nataka nikuthibitishia kwamba siyo mizimu ilikuoa, ni huyu ndugu. Na ndugu, hukuoa hiyo mizimu ya kwa kina binti, ulioa huyu binti. Wewe na huyu binti, wewe na huyu ndugu, mnapokuja pamoja kuna makubaliano yenu. Makubaliano yenu ndiyo yatashuhudia kama utaangalia sana ushirikina wa kwa kina bwana yako ama kwa kina bibi yako, kama itakuwa ni jambo kwako. Kwa sababu gani? Ndio anaweza kuwa ni watu wa ushirikina, lakini huyu mume wako ameokoka, ni mchungaji kama Pastor Collins. Sasa utamwacha kwa sababu kwa kuna ushirikina? Huwezi.
Na ikiwa yeye ndiye inatakana arithi, pengine huyu kijana ndiye anatakana achie hiyo mali, hata huyu msichana atafanya namna gani?
Na yeye ya wacha tu, kwa sababu huyu ndio mchungaji. Kwa mfano kama yeye ni mchungaji, kwa msaada wa Roho wa Mungu watashinda hiyo vita, hata kama imepangwa ya
Tuseme ni kijana ndio anatakana sasa arithi huu uchawi na ako na huyu msichana.
aridhi. Aha.
Sasa huyu msichana atafanya nini?
Jambo la kwanza, huyu dada
Na ukumbuke wako na watoto 3, wako na watoto 4.
Na hapo chini tukumbuke Mungu hapendi talaka. So akiwa katika hii ndoa, yeye ana jukumu la kumwendea mwenye ndoa. Ni nani? Ni Mungu. Mungu, umenipa mume, ninampenda na mfurahia. Tatizo katika mji huu ni kwamba mume wangu kwao kuna madhabahu ya kiushirikina. Mungu nisaidie kumwepusha mume wangu. Nina watu ambao nimeshuhudia wakati walienda mashambani, dada akagundua kwa kina mume wake kuna ushirikina, akatafuta msaada wa kanisa na akaombewa. Kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi waishi pamoja, huyu ndugu alipata promotion ya kazi, akatolewa mashambani, wakarudi mjini. So waliporudi mjini, ikapatikana hawezi pata nafasi ya kurudi mashambani, lakini ana nafasi ya kuingia kanisani kila wakati. So pasipo yeye kujua nini kinaendelea, wale watu walikuwa wameinua yale madhabahu kule nyumbani ya ushirikina wakaanza kukufa. Na kila wakikufa anapatikana ako na mkutano. Wakizika hayuko karibu, hadi wakati walikufa wote. Wakati walikufa wote ikapatikana sasa hayo madhabahu hayana mtu wa kufanya nini? Wa kuyalea. Wakaita watu wa kanisa, wakakuja wakayavunja, wakaharibu hiyo madhabahu ya ushirikina. Na huyu dada ameishi mpaka leo, ako sawa katika ndoa. The same kwa wandugu. Wewe unaoa dada, mnafanya harusi, haukujua vizuri kwao, mwishowe unasikia sasa amekuja na dada yake mwingine, anakuja na mzigo mwingine.
Nakuja na kitu.
So wewe ukinunua nyama, kuna kipande inakatwa inapelekwa upande ile nyingine. Unasikia kila siku ni omena inanunuliwanga kwa mama fulani, inatumanwanga ya 200, unanunua unapeleka, ni sawa. Ukigundua jambo kama hilo wakati mmeshaanza kupata watoto, suluhisho sio talaka ndugu. Mungu hapendi talaka. Suluhisho ni kutafuta msaada kwa mwenye ndoa, mwenye kukuunganisha na huyu dada, ndio anajua vile hiyo ushirikina itatoka katikati yako na huyu dada. Kwanza wacha nikushuhudie ya kwamba itakuwa ni vizuri sana wakati utagundua huyu dada kwao kuna madhabahu ya ushirikina, itakusukuma kumwendea mwenye ndoa.
So utakuwa na nguvu ya kuomba kila wakati. Unamwambia Mungu, kwa sababu ya mke wangu leo ninamuombea, haribu nguvu za ushirikina katika familia yao. Na utakuja kugundua hata yeye mwenyewe atakwambia siku moja, my darling, my sweetheart.
Mchungaji ule mwenye hajaokoka unasema aende kwa kanisa. Kuna wengine hata wajui maneno ya kanisa.
Na ndio sababu huwa ninahubiri hapa katika huu mtandao nikisema ni vizuri kuenda kanisani, ni muhimu kuenda kanisani, kwa sababu unaingia kwa jambo ambalo huelewi. Unaenda safari ambayo hujui utamaliza lini. So wewe ukiwa kule msituni, ndugu yangu, ulipatana tu na huyu dada pale kwa sababu yeye ni mfanyabiashara mkubwa, kwa sababu huyu ndugu anafanya na kampuni mzuri, ana pesa mzuri, ukakubaliana na yeye kivo hivyo. Wale Waswahili wa sasa wanasema kimalamala. Sasa wewe uko kwa ndoa ya kimalamala.
Mchungaji, unajaribu kumaanisha ndoa ni tofauti sana na mali.
Ndoa iko mbali sana na mali, iko mbali sana. Mali ni virutubishi vya ndoa. Ndugu yangu director, kuna watu ambao nimeshuhudia walipatana wakiwa hawana kitu.
Kwa huyu dada ambaye anakutazama, anasema bila hii mali, huyu mchungaji anasema nini?
Aha.
Kusema kweli, tutakula nini? Tutavaa nini? Tutaishi aje? Afanye nini sasa?
Mtazamaji wangu,
Afanye nini?
nataka nikutie moyo. Ndoa ni baraka kubwa sana. Hebu chunguza hivi, ni wangapi dada yangu wenye unatembea nao hao sasa hivi wenye wanatamani mume wako na hujui? Ndugu, ni wangapi wenye unatembea nao sasa hivi na wanatamani huyo mke wako na hujui? So unapojipata katika ndoa, usiseme lazima akuwe anaendesha gari. Hiyo gari inaweza kuwa jeneza ya kumaliza maisha yako. Hiyo mali unayotaka awe nayo kwanza ndio muolekee, inaweza kuwa kifunguu cha kufungua mlango wa mauti kwa maisha yako. Nimeona watu ambao wamengoja mume apate mali ndio amuolekee, na nikaona watu ambao wamengoja mke awe na mali ndio amuoe, ikaharibika. Kwa sababu baada ya mtu kupata kazi anasema mimi siwezi kaa na mtu mwenye hana kazi. So na wewe umevumilia, una miaka 45 na mtu anakuambia sasa mimi nimeenda ng'ambo, nimerudi, nina haja gani na mtu kama wewe? You are not my class. Inaleta vita. Nimeona dada ambaye amengoja ndugu amalize chuo, wakati amemaliza chuo akapata kazi hata kama ni ya ualimu, anaambia huyu dada sasa mimi you are not my class. Huyu dada akajinyonga. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe ulifikiria ndoa ni utajiri, ulifikiria ndoa ina mahusiano na mali, ama mali lazima ikue ndio ndoa ikue. Ni ndoa kwanza, mali baadaye. Wacha nipe msikilizaji wangu hiyo mtindo. Ndugu mtazamaji, dada mtazamaji, sio mali alafu ndoa, ni ndoa kisha mali. Na wote ambao walitangulisha ndoa kisha mali wameenda mbali, kwa sababu walipoanza walianzia kwa ile mattress inaitwa California, ile ya pesa kidogo ya mshamba ya kuanzia maisha. Na huyu dada akaelewa mume, na huyu mume akaelewa huyu dada, wakaleana kwa njia ya kusema tumechagua kukubaliana, tumekubaliana ya kwamba katika baraka, katika umasikini, mimi ni wako. So wakatembea huo mwendo wakienda polepole. Walipoanza kupata mtoto wa kwanza, Mungu akafungua kaduka. Wakapata mtoto wa pili, wakaanza kuitwa self selection grocery. Walipofika mtoto wa tatu, sasa wana supermarket. So utagundua kwamba huyu dada hana shida na mume wake, na huyu mume hana shida na mke wake. Jambo lingine, ndugu dada, ni hatari sana wakati unasema lazima nipate mali ndio nioe. Jambo la kwanza utaanza kusema pesa ni zangu, mke hana sauti kwa pesa zangu. Ndugu, utakufa bila mke. Na kuonya sasa hivi, wewe unayenitazama, kwa hiyo kampuni unayofanya ukisema hii mali ndio ninataka ndio nipate mke, ndugu, wakati utapata mke utaanza kusema mali, pesa ni zangu, hii utajiri ni yangu, mke hana sauti. Utapoteza huyo mke.
Sasa ukioa kama una pesa, mchungaji,
Hiyo ndio ndoa mzuri sana.
utakula nini?
Mungu, tumeshuhudia hapa ya kwamba Mungu akatengeneza mito ya mitiririko ya maji katika Edeni, na akatengeneza ile mimea. Ile mimea iliyotengenezwa pale, iliyoumbwa pale na Mungu, ilikuwa ni mzuri ya chakula. Kumbuka wakati huyu binti amekukubali tu, ndugu yangu, na wewe umemkubali, ni maagano. Mungu ataachilia baraka, hamutalala njaa. Jaribu leo kama hujaoa. Jaribu leo. Jaribu leo kama hujaoa. Na ufanye uamuzi ya kwamba Mungu, mimi nataka mke ambaye nitaishi na yeye miaka yangu yote. Huyo dada akikukubali, hata bila pesa, mahali mtalala, mkiamka kesho, utashangaa kupata baada ya mwezi moja wewe utakuwa hata na pesa kwa account. So sio pesa kwanza ndio mke. Ni mke kwanza alafu pesa.
Tukumbushe tu kwanza mchungaji, ni kanisa na nambari ya simu, itakuwa ni vizuri.
Asante. Huyu ni mchungaji Collins Simiyu wa Everlasting Christian Church, mji wa Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanaitwa Sungura. Unaweza tupata kwa kufuatilia katika mtandao huu wa Dr. LJ Media kwa kusubscribe na kulike, na utatupata. Pia unaweza nipata kupitia nambari ya simu 0714830245.
Mchungaji, umeweza kushauri ya kwamba ndipo mtu aweze kuingia katika uhusiano mpaka wa kuoana, wa kufanya maagano na mwingine, aweze kufanya utafiti kwanza.
Fanya utafiti Wacha mbio, wacha pupa.
kwanza.
Hii safari unayoanza leo, ndugu yangu, itakuchukua miaka 70.
Afanye utafiti kwanza.
Fanya utafiti taratibu. Kama umeokoka, tumia wandugu.
Akigundua ya kwamba huu rafiki ama huyu rafiki mwenye niko naye njia zake ni mbaya ama penye kwao ni kubaya,
Na ukijua hutaweza, ondokea mapema.
Avunje uhusiano ama avumilie.
Mapema. Vunja mahusiano mapema kabla mjaingia kwa maagano ya ndoa. Vunja. Afadhali mahusiano yavunjike lakini sio ndoa.
Oh, kama kabla hajaingia.
Ya. Heri ufike mlangoni na upinduke kuliko uingie ndani na ufungiwe ndani.
Okay, mchungaji, umesema tu labda kama mtu anagundua ya kwamba uhusiano huyu rafiki ni mbaya, avunje
mapema. Kwa sababu dada, bila kukudanganya, huyu mwenye anakununulia chips leo, huyu mwenye anakununulia chips, mimi nikiongea, hamutamaliza leo, hamutamalizia pale kitandani na ikuwe imeisha. Ni safari umeanza. Ndio sababu baada ya miezi 3 4 utaanza kuchagua vyakula. Utaanza kusema sasa, baby, nataka tutembee tu. Siku moja nikasikia dada mwingine akaniambia, mchungaji, mimi na mume wangu akitoa shati sifui, nataka tu hiyo shati ikae karibu na mimi. So ananusa tu ile jasho ya mume wake. Baada ya muda kidogo hapo, hebu fikiria sasa, hii ni mambo gani yameingia ndani? Ni agano lingine tofauti sana, kinyume na vile alifikiria. Yeye alijua chips, kujamiana kidogo na tuachane. Lakini sasa katika kujamiana, Mungu naye akasema, huku unataka na mimi nilitaka, akasababisha ukadungwa mimba. Sasa unaanza kulea maagano. So unapolea haya maagano, sasa wewe ni exhibit ya kwamba uko kwa ndoa. Utatembea na hiyo mimba miezi 9. Kabla miezi 9 ishe, sasa huyu mume ameanza kukuonyesha hakuwa wako. Kwa njia gani? Unaanza kuona analeta mabinti wengine. Mwingine utampata na mipira kwa mifuko ya manguo. Mwingine utampata peupe, na hakuna kitu utafanya, kwa sababu tayari yeye alishakamilisha kile kilimleta kwako. Na ni kwa sababu wewe na mbio yako ulijipata pale. So heri kabisa ukafika mlangoni na kupinduka kuliko kuingia ndani ya nyumba ukafungiwa ndani. Watu wengi wamefungiwa ndani ya nyumba, na matokeo ya ndani ya nyumba ikawa ni mauti, ikawa ni majuto, ikawa ni masikitiko, ikawa ni ile lugha tunatumia kuvumiliana.
Ndoa sio kuvumiliana. Ukisoma Mwanzo, maandiko yanasema na walikuwa uchi, wala hakuna aliyekuwa na hofu na mwingine. So kuwa uchi na hakuna hofu na mwingine, shida iko wapi? Mungu alileta furaha. Kama kuna mahali kuna furaha, ndugu, ni kwa ndoa. Hapo ndio penye unaweza ambia mwenzako, dada, sweetheart, leo nimeshinda nikisumbuana. Imagine kuna watu unafanya nao kazi wanakukosesha amani, lakini ukifika kwa mke wako anakwambia darling, umeshindaje? Huyo tu ndio mtu mwenye anaweza kuita darling ukaitika. Hawa wengine hata akakuita sweetheart hauna haja na yeye, unamwambia unaita nani sweetheart? Lakini huyu ndugu akikuita baby unaitika, na huyu jirani akikuita baby unaambia bwana yako fulani ameniita baby, kwani mimi ni baby wake? Ndugu, usiingie katika mambo usiyoyaelewa. Usijaribu na usidhubutu. Unapotaka kufanya uamuzi wa kuoa ama kuoleka, nataka nikupe hizi vipengee. Number 1, jua utakuwa na majukumu, wewe kama dada, wewe kama ndugu. Number 2, jua ni maagano umeanzisha. Number 3, jua ya kwamba wewe sasa si mtoto, ni mtu mzima, una maamuzi utalazimika kuamua. So itakuwaje ndugu wa miaka 50 ama ndugu wa miaka 40 sasa anaambia dada, wewe si saisi yangu, na umesumbua huyu mtoto wa wenyewe kutokea miaka 25. Na wewe dada, wakati ulikuwa bado huna kazi, haungelala kama hujampigia simu. Sasa umepata kazi, kwa sababu yeye hana kazi, sasa ni kuchat, hi baby, unaita baby mbele ya mume wako, hi baby. Hiyo ni panga unajiletea. Utakatwa, utachinjwa, kwa sababu mume ana wivu mkubwa sana kwa mke wake. Hawezi taka kusikia wewe dada unamuita mtu mwingine, iwe kwa simu, iwe kwa vyovyote vile, baby ama darling ama dear. Haya majina yanamfaa mume wako au mke wako, ndugu. Kwa hivyo dada, ulimpotezea huyu ndugu miaka 10 ukimwambia ni wewe tu, kwa sababu wakati huo alikuwa na kazi na wewe haukuwa na kazi. Sasa umepata kazi, usimuache. Narudia kusema hivi wandugu, sio mali alafu ndoa, bali ni ndoa kisha mali. Dada, sio pesa alafu ndoa, ni ndoa alafu pesa. Tuweke mpangilio wa Mungu. Kumbuka, Mungu aliumba wanyama wote, Adamu akawapea majina. Hapakuwa na yeyote aliyekuwa wa kumfaa Adamu. Mungu akaona sio vizuri Adamu awe peke yake, akasema nitamtengenezea mtu anayemfaa kwa msaada. Akamletea mtu, na huyu mtu alipoletwa pale, Adamu akamwambia, akasema huyu ataitwa Hawa ama Eva, jina lake ataitwa mwanamke, kwa sababu ametolewa kwa mwanaume. In English wanasema woman. So tunapoleta hayo maneno mawili, who and man, inakuwa extracted from man, ametolewa kwa mwanaume. So yeye ni wa mwanaume, na yeye akiwa ni wa mwanaume, hebu tuangalie katika uhalisia wa Ukristo. Wewe umetolewa kwa Mungu, kwa hivyo wewe ni wa Mungu. Mungu ndio mume wako, wewe na mimi, sisi ni wake wa Mungu kwa sababu tumetoka kwa Mungu, na ndio sababu kila tukifa tunarudi kwa nani? Kwa Mungu. So wewe dada, nataka nikuonye leo, wewe ambaye unasema sioleki saa hii na uko kwa 35, ni kusumbua, unasumbua watu, ni kuvunja, unataka kuvunja ndoa za wenzako. Tafuta mume uoleke mapema hii. Wewe ndugu mwenye unasema na uko kwa miaka 40, hatunajua mimi ningali kijana, mimi ningali barobaro, ni kuharibu, unataka kuharibu mabinti wa wenyewe. Enda oa.
Labda atakuuliza tu tukimalizia, mchungaji, mtazamaji anaweza penda kuuliza aende atafute wapi Ni mahali gani ambapo ni pazuri pa mtazamaji kwenda kutafuta mke?
Asante, umeuliza swali mzuri sana. Ndugu, wewe hujaokoka na unataka mke, tafadhali okoka. Dada, wewe hujaokoka na unatafuta mume, tafadhali okoka. Hapo ni pa kwanza. Namba 2, ndugu, umeokoka na unamtafuta mke, omba Mungu. Mungu hupeana. Ukisoma Mwanzo, wakati Abrahamu anaenda kumtoa Isaka kama sadaka, Isaka alimuuliza baba yake, baba, kisu tunacho, kuni tunazo, sadaka iko wapi? Abrahamu alimwambia mwanawe, Mungu atajitwalia sadaka mwenyewe. Ndugu, dada ambaye umeokoka, omba Mungu atakuelekeza kwa huyo binti. Namba 3, muko kanisani, nyinyi ni wandugu, na kwa lile kanisa lingine kuna dada unaona huyu dada nikikaa na yeye atanifaa maishani. Usifiche, ongelesha mchungaji wako, aongeleshe ule mwingine. Dada, unaona kwa ile kanisa lingine kuna ndugu, ukipatana na yeye maisha itakuwa sawa. Ongelesha mchungaji wako, usifanye kwa siri. Ndoa hainanga siri. Nataka nimalize nikisema nini, wandugu wapenzi? Ndoa hainanga siri. Ndio maana mlipolala usiku mkazima taa, evidence itatokea baada ya miezi 3. Haina siri.
Na ni vizuri labda kama kijana kupata msichana kutoka kwa kanisa tu lenye wanashiriki pamoja, hiyo ni vizuri kweli?
Kwa mawaidha yangu, kwa sababu tumekula meza moja. Kwa mfano, wewe ni ndugu yangu, mimi ni dada yako. Unless Mungu ameruhusu. Kama tu Mungu ameruhusu. Na sisemi Mungu huruhusu dhambi, hapana. Anaweza ruhusu dhambi ili alete wokovu. Kwa hivyo hawa watu, hii ndio kasumba inakuwa kanisani. Sisi ni wana ibada, wale ambao tunaongoza katika ibada ya sifa na maabudu. Sasa ukiona dada Cheryl unamfurahia, na huyu Cheryl naye akiona ndugu Francis anampenda, hiyo ni upumbavu na hiyo ni ushetani. Tutoe kwa madhabahu ya Mungu. Ndoa ni zaidi ya hiyo kitu yenye unataka kufanya ndugu kwa madhabahu.
Mchungaji, unamaanisha huyu kijana aende atafute mchumba mahali pengine, na kunaye pale katika kanisa ameokoka, aache huyu mwenye ameokoka aende atafute mahali pengine? Mchungaji,
Jambo si awache haya maneno, ayalete wazi kwa mchungaji,
aelete wazi. Sasa unamaanisha ya kwamba kupata mchumba ndani ya kanisa, kwa ndani ya kwaya, wale wanaimba kwaya, praise and worship, waweke maneno wazi, waweze kufanyiwa harusi, sherehe, wafunganishwe hapo, ni vizuri.
wazi. Na mimi kama mchungaji nikigundua kuna kasumba kama hiyo kwa madhabahu, kwanza nimewatoa.
Sijasema kasumba, nasema wakiweka uwazi haina shida.
Wakiweka wazi hawataendelea kuhudumu sasa.
Ehe.
Watatolewa.
Wanatolewa kwanza. Ehe.
Kwa sababu katika huduma, katika kuhudumu kuna ile affection and hiyo vitu, kuna hiyo tamaa inainukanga, tamaa ya mwili. So utaweza gundua kuja kutuka baadaye kama mchungaji, niliunganisha watu Watu walishaishi.
wenye walishaishi.
Na kama sio hivyo, niliunganisha simba na hapa nikaunganisha na kondoo. Itakulana. So ni vizuri sana wakati huyu ndugu hapa kanisani ameona huyu dada ninampenda, njoo kwa mchungaji wako, mwambie mchungaji, naomba nikupe moyo wangu. Hapa kwetu kanisani nimemfurahia dada Brenda, naomba unipe ruhusa, ikiwezekana afanyike mke wangu. Naye Brenda aitwe pia, aulizwe, Brenda, kuna jambo hili na hili limeletwa kwetu na ndugu fulani, hili jambo unalijua? Wakisema ninalijua ama akisema ninalijua, sasa watoe kwa uongozi, kama walikuwa ni viongozi, waweke nyuma, waanze kuhandle mambo yao sasa.
Kwa sababu tayari umejua huyu anampenda huyu na anataka wawe na mahusiano ya kindoa.
Okay. So waweke maneno wazi.
Yeah.
Hiyo ni inaeleweka na ni vizuri.
Inaeleweka, hiyo ni mzuri.
Okay.
Number 2, ndugu ama dada. Kuna ndugu tu pale nje hata si wa kanisa lenu, lakini unahisia na yeye, unampenda, unamfurahia. Yani kuna vile ukimwangalia hivi unaonanga huyu ndio mtu. Na sisemi vile tunamwangalianga tunaona huyu ndio mtu. Kuna vitu ambavyo vigezo fulani. Huyu ndugu ukimwambia ndugu, nina tatizo linanisumbua, anakupea mashauri, sio pesa. Kwanza anakupea mashauri hadi unaridhika, ushauri wake ukiwa unakuridhisha. Ndugu mchukue, dada mchukue kama mke wako, mtakubaliana kwa namna fulani. Kuna mambo ambayo mtaenda polepole mpaka mtakubaliana. Lakini sasa hii ni mambo tu umeanza jana kwa kununuliana chips pale madukani, akakununulia soda, wewe umeanza kulipuka tu hapo mambo yako, unaingia kwa safari ambayo itakugharimu maisha.
Mtazamaji, ukumbuke ni mchungaji Collins ambaye huwa anafika katika studio hii kila siku ya Alhamisi na kutuletea mambo mazuri ambayo inatuelimisha, inatujenga. Na ni kwa sababu tu ya masaa nayo imeyoyoma sana. Mchungaji hajamalizia. Uendelee tu kutufuatilia mpenzi mtazamaji hadi Alhamisi ijayo. Mchungaji Collins ataendeleza na kutufafanulia zaidi tukaweze kuelewa kiundani. Hii ni mwanzo tu, ameweza kuonyesha tu ukaweze kuelewa ndoa ni nini. Watu walikuwa wanauliza ndoa ni nini, wengine wanafikiria ndoa tu ni mchezo mchezo tu.
Ni mchezo.
Watu wanataka kuchukulia tu maneno ya ndoa kuwa ni mzaa tu, Ndio unaleta vifo, unaona wengine wanakunywa sumu, inakuwa ni kuchezea neno la Mungu na kuleta aibu ambazo huenda si nzuri.
Kuwa ni rahisi. Na ndio sababu wanauana. Aibu. Yeah. Yeah. Kwa kusudi la Mungu. Yaani tunaleta aibu kwa kusudi la Mungu.
Inakuwa ni mambo tu kama ni ya mzaa tu, lakini tutaweza kuelewa zaidi kwa sababu uwepo wa mchungaji katika studio hii utaweza kutusaidia na kutuelimisha kabisa.
Yeah.
Wacha tu mchungaji akaweza kufanya ombi, alafu kwanza apeane nambari ya simu na akaweza kufanya ombi, itakuwa ni vizuri.
Asante. Ni mchungaji Collins Simiyu wa Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanaitwa Sungura. Unaweza ukatufuatilia kupitia mtandao huu wa Dr. LJ Media kwa kusubscribe na kulike hiyo page, na utakuwa unatufikia. Ama unaweza ukanipata pia kwa nambari ya simu 0714830245. Nataka nikuombee wewe ndugu ambaye sasa hujui ufanye nini kwa hiyo ndoa. Mambo haya ambayo tumekuwa tukizungumza labda yamekuhusisha, labda yamekuguza mahali unashindwa, sasa nitafanyaje? Labda nimtafute mchungaji, labda sijui nimwache huyu mume sasa, mimi nimechoka na hii ndoa. Usichoke na hiyo ndoa, ndio matamu yanataka kukuja. Wakati unamuelewa huyu mume wako, utaishi maisha ya furaha. Wakati unamuelewa huyu mume wako dada, ndio utafurahia. Wakati unaelewa huyu mke wako ndugu, ndio utafurahia maisha ya ndoa. Nataka niombe na wewe, usikate tamaa, usimfukuze mke wako, usimfukuze mume wako. Kabla sijamaliza, nataka nizungumzie ile ambalo Roho wa Mungu ananifunulia. Ndugu, tuache kuoleka, tuoe. Sio kuoleka wa ndugu, ni kuoa. Na wadada, tusioe wa ndugu, tunaharibu mipangilio ya Mungu. Dada, huwezi kuoa mke, huwezi kuoa mume, itakusumbua. Ni ndugu atakuoa, hata kama una mali. Kumbuka, ni ndugu atakuoa. Ndio mpangilio wa Mungu. Nataka tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambaye amekuwa akitufuatilia tangu tulipoanza na hadi majira haya ambayo tunafika tamati. Baba, ninamuombea mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwa jina la Yesu Kristo, namuombea neema akapate kibali Urejesho katika hiyo ndoa, hiyo ndoa ambayo ilikuwa inasambaratika, hiyo ndoa ilikuwa inavunjika kwa sababu ya utajiri, kwa sababu ya mali, hiyo ndoa iliyokuwa inavunjika na kuharibika kwa sababu ya kutokubaliana, kwa sababu ya vitu ambavyo Baba hata si vya msingi katika ndoa. Baba, ninamwombea kwa jina la Yesu Kristo, namwombea neema akapate kibali cha kushinda hiyo vita, apate kibali cha kushinda hayo majaribu, apate kibali cha kushinda hiyo mitego kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea mharibifu ambaye ameingia katika ndoa akaanza kuharibu uzuri na manukato ya ndoa. Baba, tunaharibu mipango ya Ibilisi, mharibifu wa ndoa tunamharibu jioni ya leo, mharibifu wa makusudi yako katika ndoa zetu Baba tunamkemea jioni ya leo. Tunaomba neema kwa jina la Yesu Kristo, ndoa zetu zipate kibali na amani, ndoa zetu zipate furaha, ndoa zetu zipate urejesho, ndoa zetu zipate utulivu, ndoa zetu zipate Bwana kibali na wewe Bwana. Jioni ya leo natangaza urejesho katika ndoa zetu. Hakuna atakayefukuzwa kwa ndoa, hakuna atakayetoroka ndoa, hakuna yule ambaye atasema nimechoka, bali wote tutafikia msalaba na tuseme ya kwamba ni kwa neema ya Yesu Kristo tuko salama katika ndoa zetu. Na waombea wote ambao jioni ya leo wamepitia changamoto mbalimbali katika ndoa, Bwana uwasaidie, wape amani, wape kutulia, wape furaha kwa utukufu wa jina lako. Bariki kituo hiki cha Dr. LJ Media Baba, na watazamaji wetu wote na wasikilizaji wetu wote mahali walipo, Bwana uwabariki na uwatende mema, ndoa zao zibarikiwe na ziimarishwe kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu unaenda kutenda. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen, amen. Hadi wakati mwingine, Alhamisi ijayo, ni Mchungaji Collins Simiyu. Barikiwa.
Kama kawaida, kama kawaida tu mpenzi mtazamaji, kama kawaida tu, ukipenda uniite mwana wa Enoch. Mungu akubariki.